The following conversation serves as the basis for Units 129 through 133.
Karibu Bwana Juma.
Oh, asante bwana. Habari za
Je, unataka nini leo?
leo nataka machungwa bwana.
Machungwa?
Ndiyo bwana.
Machungwa leo ni ghali sana. Chungwa moja senti 10 bwana.
Kwa nini machungwa yamekuwa ghali sana leo?
Unajua siku hizi ni wakati wa mvua na magari mengi huwa hayafiki hapa upesi. Kwa hiyo tuna haba ya machungwa.
Lakini walimaji machungwa ni wengi sana sehemu ya kwenu. Kwa nini yanakuwa ghali hivi?
Yanakuwa ghali kwa sababu zile gharama za uchukuzi ni kubwa mno.
Lakini leo kama gharama za uchukuzi ni kubwa mno, huwezi kuchukua chungwa moja gharama yake ikawa senti 5.
Kwa kuwa wewe ni rafiki yangu tena mnunuzi wangu wa zamani, nitakufanyia chungwa moja senti 5. Je, wataka nini zaidi, ndizi au viazi Ulaya?
Oh, napenda sana viazi Ulaya kama vipo. Hebu nitazame.
Haya, tazama bwana.
Lakini mbona vingine vidogo sana na vingine vyembamba, sio vinene kama kawaida?
Bwana, sisi tukienda madukani kununua tunanunua katika majunia, na huwezi kuchagua kuwa junia hili lina viazi vikubwa au vidogo.
Lakini viazi hivi vinalimwa sehemu ya kwenu au sehemu ya mbali sana?
Watu wengine huwa wanadanganywa, wakisikia viazi Ulaya wanadhani vinalimwa Ulaya. Havilimi Ulaya bwana, hivi tunavilima sisi hapa hapa Tanganyika, vingine vinatoka karibu hapa pande za Morogoro.
Ah, Morogoro pia kunalimwa viazi Ulaya.
Ndiyo bwana. Je, wataka nazi?
Nazi nataka sana kwa sababu mke wangu anajua sana kukuna nazi.
Kweli?
Kweli?
Mimi nilidhani kuwa unatumia Kimbo.
Ah, Kimbo sitaki sana kwa sababu harufu yake hainipendezi sana.
Sasa wasemaje Bwana Juma, nifunge au unataka kununua nyama pia?
Ah, nitanunua nyama na vifaa vidogo vidogo, lakini vinanitosha maana kikapu changu si kikubwa sana.
Je, samaki waliokaangwa unawataka?
Siwapendi, napenda samaki wa vikopo tu.
Wa vikopo tu?
Ndiyo.
Mimi naona labda utake kumpa kazi nyingi bibi yako nyumbani huko.
Bila shaka, kwa sababu juzi juzi hapa, leo ni siku ya 20, amepata mtoto mdogo na kupaa samaki itakuwa kazi kubwa.
Lakini hujua kwa samaki ambao ni wabichi wana vitamini na chakula cha kufaa kwa watoto.
Oh, niliambiwa na mzungu mmoja kuwa wale samaki wanatoka kwenye vikopo hutiwa vitamin mle ndani na vitu vingine. Kwa hiyo sina haja ya kumsumbua mke wangu sana. Asante bwana.
Asante bwana. Je, maharage mabichi je, hutaki?
Napenda maharage mabichi, nitayachukua pia, lakini siwezi kuchukua mengi kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitachukua kila ulichokuwa nacho kidogo kidogo.
Haya bwana, sasa nifunge maharage latri ngapi bwana?
Ratili mbili tu zinatutosha.
Latri 2.
Basi.
Wewe huoni kuwa kuja huku kila siku ni taabu? Ungechukua ya kutosha kwa siku 10.
Hapana, haya nitatumia leo usiku kwa sababu ya kulainisha tumbo langu tu.
Nini tena zaidi Bwana Juma?
Basi sina haja ya kitu zaidi. Asante sana bwana.
Haya, leta kikapu chako sasa bwana, tufunga funge.
Haya, hiki kikapu changu funga vizuri sana, weka kamba chini na juu ili niweze kufunga kwenye pikipiki yangu isiweze kuanguka njiani.
Kumbe una pikipiki bwana.
Ndiyo ninayo.
Mimi nilitarajia kupa mtoto akuletee nyumbani.
Oh, asante, sina haja ya mtoto, pikipiki ninayo.
Haya, sasa nitamuomba mtoto wangu akuletee katika pikipiki yako na ufunge. Asante, tutaonana kesho bwana.
Asante wewe mtoto, funga vizuri hapo nyuma isiwe na matata. Haya mtoto, kwa heri, asante. Sofa.
This is the end of the conversation, which serves as the basis for Units 129 through 133.